Leo tuzungumzie juu ya kile ambacho kinaendelea Afrika ya Kusini, juu ya lile sekeseke ambalo linaonekana Waafrika weusi wa kutoka nchi tofauti tofauti ikiwemo nchi ya Tanzania, Zimbabwe, Zambia, Malawi, Kenya na nchi zingine ambazo zina asili ya weusi wakionewa, kupigwa, lakini pia kunyang'anywa mali zao huko Afrika ya Kusini. Kuna siri iliyojificha nyuma hapa. Tunamzungumzia binti mmoja anayeitwa Jacinta. Huyu ni kiongozi wa kikundi kinachoitwa Xenophobia Afrika ya Kusini. Huyu binti ni binti mdogo sana, lakini anakusanya makabila yake, hasa wanaume Wazulu, lakini pia anawapiga na kuwalemaza na kuwaua Waafrika weusi. Hapa tunazungumzia nchi kama Kenya, Rwanda, Burundi, Tanzania, Zimbabwe, Zambia, ili mradi tu ukiwa mweusi ambaye hujazaliwa Afrika Kusini, hapa utakutana na kipigo, manyanyaso, lakini pia kuwa kilema kabisa, kwa sababu tu wao wanadai umechukua nafasi zao za kiuchumi. Huyu binti kwa msimamo wake yeye anasema kwamba Waafrika kutoka nchi za Ghana, Tanzania, Kenya, Zimbabwe, Nigeria na Botswana, lakini pia nchi zingine ambazo zina asili ya weusi wameingia kule Afrika Kusini na kuchukua nafasi zao. Binti anadai kwamba Waafrika wengine katika Afrika Kusini ambao wanamiliki vioski, migahawa, gereji, kemia, lakini pia wachuuzi wamechukua fursa ambazo wazuri walipaswa kuwa nazo. Hii ishu imekuwa kubwa sana kiasi kwamba kuna baadhi ya mataifa wanaogopa kabisa kuingia katika nchi ya South Africa. Unadhani ni kitu gani ambacho kinafanya hawa watu wa Afrika wanachukua hiyo dhana ya kufanya watu weusi wenzao kuwapiga na kuchukua maamuzi ya kuwapiga watu weupe, I means wazungu? Kwa nini wanachukua swala la kuwapiga watu weusi kama sio tu uvivu au ni wivu wa maendeleo, lakini pia ni njama tu ya kudhulumu hawa watu? Unadhani anafanya vizuri au yeye tu na makabila yake na ni wivu tu wa wageni wa Afrika, wachapakazi wa huko South Africa? Ni vitu ambavyo vinafikirisha sana. Lakini hivi majuzi mwanamke mmoja wa huko Zimbabwe aliyekuwa akiuza mayai tu alitembezewa kichapo, tena mayai yenyewe yalikuwa ni ya kuchemsha. Alipigwa risasi na kufa katika mji wa Durban huko Afrika Kusini. Na ilikuwaje sasa? Unajua issue ilivyokuwa ni jamaa mmoja kutoka huko South Africa ambaye ni raia wa kule, jamaa wa Kizulu, aliagiza na alichukua mayai matano kwa huyo binti, ambapo yai moja lilikuwa linauzwa randi 10. So baada ya kula mayai matano akiwa akidaiwa randi 50 na yule mchuuzi, huyo jamaa aliamua kumaindi kwa kile ambacho anauziwa, akiamini kwamba hiyo randi 50 ni kubwa sana kumpa mweusi ambaye sio mzuri. Lakini alichokifanya yule jamaa aliyenunua yale mayai, alimfyatua risasi mbili za kichwa yule mchuuzi. So jambo ambalo linaumiza sana, yani mtu anachukua mali zako, anakula, anagoma kukulipa na anaamua kukuua. Kitu ambacho tunatakiwa tujiulize, yani unawezaje kumuua mchuuzi hata kama ni mgeni na kwa kudai tu amechukua nafasi yako? Lakini pia kwani huwezi pia kuchukua vitambaa, saa, mayai au viatu vichache, lakini pia uanze kuvinjari tu? Na kwa nini Jacinta, huyu binti ambaye yeye ndo anahamasisha hii jambo la kufukuza, kupiga na kuumiza wengine, ambaye anaitwa Jacinta Azini Mangobese Zuma, hawezi kuwachochea wazuri wenzake ambao kihalisia ni wavivu sana kususia bidhaa ambazo zinauzwa na wageni wanaotoka nchi zingine kuja South Africa, ili waone kwamba South Africa kuna hali ngumu na waondoke automatic, na yeye anaamua kuwapiga na badala yake tu anaamua tu kupola vitu vyao, na mwisho wake wanawachoma tena wakiwa hai kabisa. Na katika mitaa ya Durban ni ukatili ambao unatia huruma, ni jambo ambalo inatakiwa serikali, mabalozi wa nchi waliangalia hili swala, ambapo kila nchi ambayo inatokea Afrika, hasa Afrika Mashariki, inadhurika na inasikia maumivu ya vijana wao ambavyo wanapitia.
Na kama jana tumeona kijana ambaye inasemekana ni Mtanzania akipigwa with no reasons. So this issue inaumiza, inafanya hata Watanzania wapate jazba, hasira na kuamua. So vipi na sisi tukiamua, tukiona tu mtu ambaye ametokea Afrika Kusini na sisi tunamfanyia hivyo ambavyo wanatufanyia, that is not fair. So wewe ambaye hauja subscribe, huja like, huja comment, ni kuombe bonyeza alama ya subscribe hapo chini, kisha comment, like, utakuwa umetisha na utakuwa ni mtu wa kwanza kupata update zote ambazo zitakuwa zikitufikia hapa Seven Crowns Media. See you.